Asante sana party leader, vigogo wa Azimio, asanteni sana kwa kuja Machakos. Kweli for the last 2 days tumekuwa na kazi mingi hapa. Mumeona tuliletewa watu wengi hapa walikuwa wameumia, na sisi kama county government ya Machakos tukajaribu vile tunaweza kuhakikisha tumesave lives za wale walikuja hapa. Wale walikuja hapa, mmoja tu ndio amekufa, mwingine alikufia kwa stage. Magari yalikuwa akitoka. In fact, that lady got married on Saturday. She got married on Saturday, na saa ile fracas zilianza, mama akikimbia akafinywa na magari akakufa. So here we only have two deaths. We only have two deaths in Machakos. Tumejaribu vile tunafanya because mimi ni mama na kama mama watoto wakija si lazima niwaangalie. Tumewaangalia vizuri. Kile ningewaomba mimi, Mheshimiwa Kalonzo amesema hapa, ile tuliona Machakos County, sisi hatujawahi kuona kitu kama hiyo tena. Yeah, we have had demonstrations here and very peaceful demonstrations. So vile mumeambiwa, tafadhali kuharibu mali ya watu ni vibaya, because huyu mtu pia ako na shida, si ndio? Anaweka, anaenda anabangaiza huko, anapata pesa kidogo, anaweka kazi yake, alafu inaharibiwa. Ikiharibiwa hiyo ni mbaya. Hata mimi kama gavana wa Machakos, msiharibu vitu. Msiharibu, msing'oe vibao, msifanye nini, tufanye tu nini, kama ni maandamano tufanye maandamano ya amani. But Mheshimiwa Kalonzo, you are our father here in Machakos County. Me, I want to tell you an appeal to Mheshimiwa Ruto. Wewe ndio rais wa Kenya. Hawa ni ndugu zako. Tafadhali kaeni chini muongee. Kaeni chini muongee hii maneno tumalize, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi wote. This country belongs to all of us. And I know we can talk. I know. I remember when I became a member of parliament. You remember that time with Mheshimiwa Martha? In fact, for me, it was baptism by fire. 2007, 2008, I was a member of parliament. Ile mambo mimi niliona until today, I don't want to see. The person alikuwa anatuweka moyo to just stay stable ni wewe, na tukafanya hiyo maneno, tukaongea na watu ikaisha. Hata hii, let us love each other and respect each other. Every leader here is important. Si ndio? Kila kiongozi hapa ni muhimu, na sisi wote ni viongozi katika nchi ya Kenya, na tuko na hawa vigogo wetu. Mimi namuuliza kama rais wa Kenya, call your brothers and sister, mkae chini muongee hii maneno, tujue vile tutapanga na vile Wakenya watakaa, kwa sababu shida imekuwa mingi, shida imekuwa mingi. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo, me I know you are a peacemaker. You are a peacemaker. Tafadhali shikana na hao wengine, na hata yeye Mheshimiwa Rais tutamwambia. Tunaelewana? Nyinyi mnataka tupate amani? Mnataka Mheshimiwa Rais akae na hawa ndugu zetu wakae chini? Yeah. Wakae chini. Wakae chini, watuangalie vile mambo yetu itafanya nini? Tunaelewana? Wewe. No, unga itashuka wakikaa chini waongee. Tunaelewana? For me, and I'm going to be very firm on this. I am going to be very firm on this. And when I'm going to be firm on this, we need to talk and have peace. Watu wetu, hawa wakubwa wetu, waongee, tuangalie maisha. They have a point. Tunaelewana? They have a point. You have a point. Tuko na point Ya kusema maisha iko wapi? Maisha iko juu. There is a point. So how do we sit down and make sure hii shida inatusumbua haiko na tu watu wakuwe na amani? Tunaelewana? Yeah, we need to have. Mimi sina vile mumesema, mimi sina mengi ya kusema, nawachia hapo. Lakini Machakos, tafadhali, sisi tunataka amani. Mungu awabariki.
Wacha nimalizie. Unajua gavana ameongea pengine kama mama, lakini ukweli wa mambo nitaongeza one point. Tafadhali, take it easy. We know these are not easy times. I just want to caution Kenyans wherever we are. Please. Tumepata habari kwamba wananchi sasa, hatua ambayo haikubaliki, wameanza kutumiwa wananchi kwa wananchi. Upande wa Sondu, where communities from that region come together, hata kwa market. Kuna Wakalenjin, kuna Wajaluo, ndio jamii zile nyingi. Msikubali kupigana, kupiganishwa. Kila mtu ako na njaa. Kwa hivyo Wavinya ameongea yake, na ni sawa yale ameongea kama mama hapa, na we have a slightly different approach. Kwa hivyo ifike tu hapo, Wairia azungumze mwisho. I've given him by special request aseme where we are going.
Okay, nimearifiwa ya kwamba UN wenyewe utumiaji wa nguvu saa hii, lakini nilikuwa nataka kusema kitu. Wednesday kuna maandamano na itaenda Wednesday, Thursday na Friday. Kwa hivyo wasituue, msiharibu mali kama vile governor amesema, lakini maandamano inaendelea kuanzia Wednesday, Thursday na Friday.
Thank you. We're through. Asanteni sana.
Tuongee.